Kijiji cha Masiebi, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wamewachwa vinywa wazi baada ya mama mmoja kwa jina Margaret Namenya mwenye umri wa miaka 62 aliyedhaniwa kuaga dunia majuma mawili yaliyopita kupatikana na kurejeshwa nyumbani akiwa mzima. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Quinto Wafula, mipango ya mazishi ya Namenya ilikuwa imekamilika.
Kijijini Masievi, kaunti ndogo ya Butula, hapa nyimbo zinazodhihirisha furaha zimeteka anga, wanakijiji wakijitokeza kusherehekea kurejea kwa mpendo wao Margaret Namenya. Mama huyo aliyedaiwa kupotea takribani mwezi mmoja uliopita, majuma mawili yaliyopita, wanafamilia wakielekea kuutafuta mwili wa mpendo wao katika makafani ya kaunti ya Busia. Hapa wakatambua mwili ambao licha ya shauku walihitimisha kuwa ni wa mpendo wao.
Sasa ile dalili yenye ule mama alikuwamo, hata mimi sikushika sura, but hata sura yenyewe haikuwa inaonekana. Juu alikuwa amechuchuka na alikuwa amekufia kwa maji. Mimi nikatoka nje nikamwambia sidhani kama huyu ni mama.
Ahungu ndiye alipatikana huko. Nikamwambia kijana, mchukue pikipiki muende huko.
Nilipofika tu hivi nikaweka pikipiki hivi, mama aliponiona akasema tu umuda.
Kupatikana kwa mpendo wao akiwa hai sasa kumeleta furaha katika familia hii. Kuni hizi zilizokuwa ziandae chakula cha mazishi hasa zitatumika kuandaa chakula cha kusherehekea.
Kwa sababu sasa hii na harusi ya mama, hiyo ng'ombe ikuje na tuichinje na tuikule kwa ajili ya furaha ambayo tuko nayo.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Airbase Eastleigh wanalalamikia madai ya kanisa moja la eneo hilo kunyakua ardhi ya umma ambayo ilistahili kuwafaa pakubwa.
So lengo lao la kuweka gate pale ndio sasa tunaliona wazi kwamba ilikuwa ni kuweza kuweka sehemu ambayo wataweza kunyakua kwa urahisi bila watu kuona kenye kinaendelea hapa ndani.
Sasa wanatoa wito kwa viongozi wao kuingilia kati na kuona kuwa wanapata haki.
Naomba county government ibadilishe surveyor. Tupewe surveyor mwingine mpya. Utaweza kuwa na surveyor for almost 20 years na wewe akakusaidia.
Mkuje mtukalie chini muweze kututatulia, manake sisi tumekuwa kama wanyonge.
Na katika kaunti ya Kiambu, eneo la Juja, barabara hii inayounganisha kijiji cha Matangini na mji wa Kimbo na ambayo ilikuwa lami imeendelea kuwa chanzo cha matatizo kwa wasafiri hapa, watumiaji wakimlaumu mkandarasi kwa kukosa kufanya kazi kwa ubora, na kwa sasa wanatoa rai kwa serikali kuingilia kati na kuwasaidia kupata miundo msingi inayostahiki.
Mama alikuwa anataka kujifungua, so nilipomchukua kufika like 500, not even 500, 400 meters akafunguka hiyo maji and ilikuwa situation nyingine.
We complained along the way, all the way when they were making that road, and we told them it will never last 2 years.
Quinto Wafula, TV47.